Jina naitwa Neema Nyanda.
Ehe.
Usiku wa jana nimeota
Eh.
kuna watu wamekufa kama watu wanne.
Ehe.
Naambiwa na mamangu, wewe lala hapo katikati yao.
Ehe.
Nikasema hapana, mimi silali na waliokufa, mbona wanatoka damu?
Ehe.
Nikasema nenda kulala na mdogo wangu.
Mhm.
Nikaa nimeenda kulala na mdogo wangu.
Ehe, endelea tu.
Baada ya kulala, nikaa baadaye nimeamka. Tukaa kama vile tunakula. Wakati tumekaa tunakula, nikaona kama vile kinyesi cha mtu kinakuja kinapotea. Nikaanza kuomba.
Mkaota mnakula. Yaani kwanza unalala watu walio
Ndio. Niliambiwa nilale katikati ya watu waliokufa, nikakataa.
Ehe.
Nikasema mimi silali na waliokufa, nenda kulala na mdogo wangu.
Ndio.
Baadaye tukawa tumekaa mezani tunakula.
Ehe.
Nikaanza kuona kinyesi cha watu kina ni hiyo hiyo moja.
Ni ndoto moja hiyo hiyo. Ukakataa, ukaenda kwenye chakula. Ehe.
Tukawa tunakula, sasa kile kinyesi kinakuja kinapotea. Nikaanza kuomba, baada ya kuomba kaa kimepotea. Ikatokea kuku ina macho ya kijani na niangalia.
Mhm.
Nikaa nimeanza kuikemea, nikainyoshea mkono.
Mhm.
Baada ya kuinyoshea mkono, nikaona kama vile sija inielewe, nikasema ngoja niikamate kabisa mikononi.
Mhm. Mhm.
Nikaikamata, nikaanza kuomba, nikaomba, nikaona kama vile kitu kimetoka kwenye ile kuku ikaruka.
Mhm.
Alafu yule aliyekuwa amekufa mmoja akaamka. Nikamwambia, je, shika na huyu kuku wako ende nayo. Akasema nitarudi tena. Baada ya kuamka nikaanza kuomba.
Eh.
Sasa nikakosa usingizi, nikaangalia simu saa 8, nikakaa mpaka saa 10 nipo macho, sikulala tena.
Ndoto ina vipengele, lakini sasa tuende nao mdogo mdogo. Tuanzie, unaota watu waliokufa, unaambiwa ulale
Naambiwa nilale katikati yao, nikakataa.
katikati yao, ukakataa. Sawa. Sasa hichi kipengele cha kwanza umeelewa vizuri, ni hali ya kuwa na uharibifu ambao unaendana na vitu vyake kufa. Sasa manake ndicho ambacho kimeandaliwa kwenye huo ulimwengu, lakini tunachokiona kwamba yeye anakataa, lakini kuna mtego wa kuhakikisha chochote cha kwake kiwe kinafanyaje, kinakufa. Anakataa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu huu ambao usioonekana, ambao upo na unatenda, manake huyu kuna vitu vimesetiwa viwe vinaharibika, vinakosa uhai. Kwa mfano, anaweza akaanzisha kitu kisiendelee. Unaelewa vizuri, kisiendelee. Sasa huku kukataa, Bwana pesa sana. Huku kukataa ndio maana wakati mwingine kunatuonyesha kwamba unapokataa lile jambo ni kuonyesha kwamba kuna namna ya kutoka kwenye tatizo hilo, lakini zaidi ni katika kumtegemea Mungu. Lakini ukija kuangalia tayari kuna vitu ambavyo kwenye huo ulimwengu usioonekana, moja kati ya vita alionayo ni vitu kuharibika. Hiyo ya kwanza. Ndio maana tukimuuliza kuna vitu haviendi, atakwambia ndio. Kuna vitu vinaenda ama haviendi?
Haviendi.
Haviendi. Haya, jambo jingine la pili, ukaenda kwenye chakula, si ndio?
Ndio.
Msosi. Ila kuna kija nini
Ndio. Vinyesi, yani kinyesi cha mtu kinakuja na kupotea chini, yani vinatokea kama vile vinaibuka vinapotea.
kwenye meza? Vinaibuka. Kinyesi sio jambo zuri. Bwana pesa sana. Kinyesi sio jambo zuri. Ushawahi kujiuliza, mtu anajiuliza hivi mimi na nini? Mbona inafikia watu wananikataa? Unaelewa vizuri? Unaweza ukapakwa hivyo vitu katika ulimwengu huu usionekana, ukashangaa watu wanakuwa wanakukataa. Mimi nikwambie hivi, sisi ni wazazi, si ndio? Hata Esther wangu huyo sasa hivi akiweka vitu, kuna wakati anasema nasema mama, umeelewa vizuri? Sasa iko hivi, kwenye ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo unaweza ukapigwa uchawi wa namna hiyo, ukashangaa hata kwenye mahusiano unakuwa na mtu alafu havidumu. Kwa nini? Kuna wakati unakuwa hivyo, yani watu wanakuacha. Kwa nini? Ni uliopigwa uchawi wa namna hiyo. Kinyesi. Kinyesi mahali popote ambapo kikaonekana, iwe ni kwenye biashara, ile biashara haitokwenda, itakufa. Ngoja nikutolee mfano. Kuna mtumishi mmoja Ikatokea wakawa wamekunya kanisani kwenye madhabahu. Na hao ni wachawi huwa wanafanya hivyo. Wanapofanya hivyo manake ni kuua ile huduma, wanaua kabisa ile huduma. Manake ni vitu vinaharibika kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kushangaa, yani vitu haviendi. Kwa nini haviendi? Hauna kasoro. Kuna jambo alilolifanya, kinyesi. Ni kama mtu aote amepigwa ya Ibinza. Ngoja nimuulize. Wakaka wangapi wamepotea kidesign hata uelewi kwamba huyu sasa kaniachia nini? Eti.
Sijakuelewa bado.
Yaani hivi. Si jimbo liko wazi?
Ndio.
Hey, jimbo liko wazi. Sasa jamaa wangapi wamekuja kusema bwana, oh tunataka hili jimbo. Halafu wanapotea. Yaani hata uelewi mbona huyu amepotea?
Wengi.
Wengi. Si unanielewa sasa? Unaelewa sasa? Sasa bila kuwa na maarifa unaweza kuwa unajiuliza hii kitu ni nini? Kumbe ngoja nikwambie, yani hii dunia ina mambo. Unaweza ukazaa lakini ukashangaa umezaa watoto, alafu ile jamii unaishi nayo, wachawi walioko na watu wengine wakasema hawa watoto wake tunawapiga hivi. Kwa hiyo inawezekana kama ni mwanaume akawa hivyo. Hata wanaume pia wanafikia mahali anakataliwa tu, haelewi sababu. Ndio maana kuna watu wanafikia mahali wanajiua. Sasa huyu haelewi, anakula chakula lakini kinyesi. Mimi nikwambie hivi, hata hapo ulipokaa kikiwepo hapo utahama. Ndio maana tukiwa hivi, ikitokea hali fulani utashangaa mwenzako kahama atatoka. Kwa nini? Ni aina fulani ya vitu ambavyo adui anavitumia kuhakikisha maisha ya watu yanaharibika. Hiyo ya tatu, kipengele cha tatu.
Akatokea kuku ana macho ya kijani ananiangalia. Nikaa nimemnyoshea mkono nikaanza kumuombea. Nikaona kama vile si hatonielewa, nikabidi nimkamate kabisa mikononi. Nikaanza kumuombea. Nimeomba, yani kama vile kuna kitu kikatoka kwa yule kuku kikaondoka. Alafu alikuwa amelala mtu mmoja amekufa akawa ameamka.
Haya. Uelewa vizuri?
Nikamwambia shika na kuku wako uende naye.
Sasa sikiliza. Kumbuka tuliona mwanzoni vitu vyake vitakuwa ni vya kufa. Lakini alipopambana ile vita akakizidi kile kiumbe ambacho ndiyo matokeo ya yule mtu aliyelala. Umeelewa vizuri? Manake alirejesha mambo yaliyokufa. Unayarejesha kuwa hai. Sasa manake inatuonyesha mwisho wa haya yote vita yake ina ushindi. Yaani anayoyapitia ushindi upo. Na ndio maana amevipiga vita na kuna namna ambavyo ameshinda, akamwambia ondoka na kuku wako. Umeelewa vizuri? Manake hii ni ndoto ambayo inampa maelekezo kwamba ni adui, lakini ndani yake Mungu anamuonyesha pamoja na kwamba kuna adui, lakini mwanangu hapo ulipo bado wewe ni mshindi. Kwa hiyo yeye ni kuamua kupambana na kisha Mungu ampe ushindi. Kwa hiyo anayoyapitia yote, iwe ni kinyesi, iwe ni yani yote, yeye bado nani? Ni mshindi. Kwa hiyo uhakika wa kushinda unao.
Amina.
Haleluya. Uhakika wa kushinda nini? Unao. Shika ndoto zako zote. Wiki hii ni lazima tupambane na hivyo vitu.
Lakini baada ya kuamka nikashika simu, kuangalia simu saa 8. Niliomba, yani sikulala mpaka saa 10 ndio nikasinzia.
Mpaka saa 10.
Nimeamka saa 2.
Bwana apewe sana. Haleluya. Sasa unaona ndoto inavyoishiria kwamba ni ushindi. Alafu sasa hii inakwambia hivi, maana yake maisha yako unatakiwa upambane. Uwe mpambanaji kwa sababu una vita. Yaani maisha yako wewe unaomba. Ukilegeza tu imekula kwako. Ila unatakiwa upambane. Kwa hiyo maana yake ndoto inatupa kwamba anashinda katika nini? Katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tutaomba hivi vitu vitakuwa sawa. Amen. Haleluya. Piga makofi Bwana Yesu. Unaanza kuona hizo ndoto zilivyo. Mtu unaweza kuwa unajiuliza ni nini, lakini ndio hivyo adui anavyofanya kazi. So Mungu akubariki. Una nyingine? Haya.